Sasa bosi, wajua nini?
Uh-huh.
Meshachoka.
Umechoka na nini?
We kunitoa kwetu, nje nioshe vyombo, nipike na nifue tu basi tumalizana. Wanipa kazi nyingi sisi tulizokubaliana.
Ehe.
Haya, wanaambia mie nende nikashinde dukani, nikirudi dukani nipike, na kama pia nimeondoka.
Sasa wewe duka letu, unajua kama duka ndo nalo tulitulisha sisi humu ndani. Mimi nimeenda ofisini, nani dadako hayupo dukani, akakae nani na kati hamna mtu. Ukakae wewe mule ndo unamotoka mshahara wako wewe. Bila kukaa dukani utalipwa wewe?
Sasa tatizo kazi nyingi, pesa kidogo. Haya, mie nifue mie, nipike mie, nioshe vyombo mie, nikashinde dukani mie, na nikichelewa kurudi pia unanigomba. Haya, nifanye nini?
Tatizo ushakuja, ushaanza kujua mji, sijui umepata vishawishi wapi, sasa unaanza sasa unataka Kwa hiyo shida yako usifanye kazi humu ndani. Ukae ule dukani usiende kukaa.
Mfanye kazi zilizonileta tu.
Sasa kilichozidi kwenda dukani ndio unaona tabu wewe.
Kwa sababu nguo nyingi jamani, mpaka nguo za nkeo za ndani mimi nzifue.
Sasa umekuja kufua, nini maana ya kufua? Ungeambua kuanika ungekuwa unazianika.
Kufua kutenganisha nguo.
Ndo sasa unatakiwa uzifue. Sasa kama unaona hizi kazi unaona nyingi, sasa na kuna nyingine. Kwa sababu sasa hivi itakuwa na ruti kubwa na nawahi kutoka natoka saa 11. Kwa hiyo wachukue watoto wapeleke skuli alafu wachukue warudishe nyumbani.
Ehe.
Mimi ndo bosi wako. Sawa?
Wanaambia hivyo, mshahara wenyewe kwa mwezi 10,000. Mshahara gani huo?
Sasa wewe 10,000 unaona kidogo? Ulivyokaa kijijini ulikuwa unaipata 10,000?
Basi ninachotaka niongeze mshahara
Hiyo ndo pointi yako. Mimi mshahara sikuongezi. Umetoka kijijini tumekubaliana kabla hujaja kwenye simu. Ulisema nikulipe bei gani?
10,000.
Nikakwambia kuna kufua, kuna kupiga deki, kuna kusafisha nyumba, yani mpaka kuosha vyombo yote nilikwambia hayo.
Naona kazi zishakuwa nyingi.
Sasa zimekuwa nyingi vipi na ndo kazi ndo hizo hizo za ndani?
Mie asubuhi nikiamka mie nioshe gari. Hiyo gari yenyewe sipati mpaka nipande juu kule. Nikipanda kule juu wanaambia nishuke.
Sasa wewe huoni fahari?
Haya, nifanye nini?
Hebu niambie uko kijijini kwenu ulipokuwa ukikaa, ushawahi kuona gari ukaja ukaikamata ukawa unaichezea kama vile?
Hata kama sijawahi.
Sasa hebu
Basi uniongeze mshahara.
we, mimi najua pointi yako tu, ongezwe mshahara. Mshahara sikuongezi na kazi utazifanya.
Basi nitakushitaki.
Ukanishitaki? Nataka uguse ule mlango alafu uone inakuwaje. Gusa ule mlango, na ukigusa mlango na kuambia hufiki popote, na kuja na kuvuruga kweli kweli.
Basi kama hutaki mpa nauli nende zangu.
Nauli sikupi. Nauli ya kwenda zako sikupi.
Aha. Nyie ndio wale mabosi mnawachukua watoto za watu kijijini kuja kuwafanyisha kazi huku mjini, lakini mkifika huku mwawageukia, mwawapa kazi.
Na nyinyi ndo wale mkisikia kuna kazi mnasikia mjini kuna kazi, mnajitoa mbio mbio. Mimi nataka. Mkifika sasa mnaanza oh sijui kazi hivi sijui kazi. Si umetaka mwenyewe? Mshahara kwani hatujakubaliana mimi na wewe?
Ehe, tumekubaliana.
Maana afadhali ungekubaliana na dada yako, lakini umeongea na mimi mshahara kiasi fulani na ukakubali. Leo unaniambia nini? Nakwambiaje? Hapa hutoki, uendi popote.
Ehe.
Hapa huendi popote.
Wajua mimi nakuja kizembezembe.
Wewe hata uje kivipi? Huendi popote.
Sasa kwa taarifa yako nitaka nikwambie, nakuja na bomu ndani.
Nakwambiaje? Umekuja na nini?
Nakuja na bomu. Kwa taarifa yako nilikotokako tunaaga. Nakuja na bonge la herizi lapata hapa. Watoa macho utayatoa vizuri alafu utayaingiza ndani. Nakuja na herizi lapata hapa.
Sasa
Sasa kunjua mimi nakuja kizembe.
subiri basi.
Endelea kunitolea ukali, endelea.
Hebu subiri tuongee kwanza tuelewane.
Yaani ukinikorofisha tu.
Kwani hebu subiri tuelewane. Sasa mimi nataka tuongee vizuri mimi na wewe. Hapo kwenye masuala ya herizi kwanza tuongee vizuri tuelewane. Umekuja na herizi?
Sitaki.
Tuongee shemegi yangu. Hebu tuongee kwa sababu ukisema umekuja na herizi na nyumba yangu hii, ukinitilia herizi mia, mimi utakuwa ushanimaliza. Tusifanye tena unakuja na herizi umeweka wapi kwanza? Hebu niambie umeweka wapi bomu lako?
Mimi sikwambii na wala siwezi nikakwambia.
Umeleka wapi niambie?
Sikwambii.
Kwani mimi si ndo mwenye nyumba?
Ehe.
Na wewe ndo mfanya kazi wangu?
Ehe.
Ukipata shida huna mbi? Basi.
Nakwambia lakini ndo maana yake kama hiyo wanitolea ukali.
Haya. Nikuulize kitu kimoja. Kwani kwenu bei gani nauli?
Nauli? Wewe lete pesa. Na mshahara wangu hujanilipa miezi mitatu, 30,000 ya usumbufu, nayo pia 30,000, 60,000.
Sio nilete pesa.
Hapo kwa taka gari, nikifika kwetu kwa
Sasa hayo mabomu umeweka sehemu gani au mabomu umeweka sehemu gani?
siwezi nikakwambia. Kwanza 60,000 zangu, halafu ukishashuka gari kwa taka boda boda.
Zote nitoe mimi hizo.
Boda boda 5,000. Ehe.
Zote nitoe mimi.
Kwani alivyokwenda kunichukua kanichukua nani?
Nipunguzie basi.
Sikupunguzii.